Baada ya mwenyekiti wa chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba kuibuka kidedea baada ya maombi ya wafuasi wa chama hicho waliotaka ajiengue katika madaraka ya mwenyekiti kutupiliwa mbali, tumezungumza na upande huo wa wafuasi hao waliotaka Lipumba achie ngazi. Lakini pia katika uamuzi huo uliotolewa na Jaji Kisanya umebainisha kwamba waliomfungulia kesi Lipumba pamoja na wenzake, kesi hiyo imetupwa kwa gharama, hivyo kuna gharama ambazo wanapaswa kuzilipa. Tumezungumza na wakili wa wafuasi hao ambao hawataki Lipumba endelee kukamatia nafasi ya uongozi.
Katika uamuzi kwa ufupi, mahakama imesema haikuona sababu za kusimamisha viongozi wa kitaifa wa CUF baadhi ambao tuliomba wasimamishwe mpaka kesi ya msingi namba 663 2021 iweze kusikilizwa. Kwa hivyo mahakama imekataa maombi hayo, lakini kesi ya msingi itaendelea tarehe 14 mwezi wa 3. Sasa kiufupi, mahakama zetu zinaendeshwa kwa sheria za bunge. Kwa sheria zetu, maombi kama haya yanapokataliwa, huwezi kukata rufaa mahakama ya rufaa. Sasa hizo ni changamoto ambazo wabunge wanapaswa kuziangalia, kwa sababu kwa dunia inavyoenda inatakiwa kwa wakati mwingine bunge litizame sheria kama hizi, kwamba wakati mwingine pale ambapo hujaridhika uwe na haki ya kwenda mahakama ya juu, kwa sababu pale ambapo unaona kwamba hili jambo ni sahihi na usahihi wake ni huu, halafu maamuzi yanapotolewa, basi sheria za bunge zinasema ikishatolewa uamuzi basi inabidi urudi nyumbani usubiri kesi ya msingi. Kwa hivyo hali halisi ni hiyo, na kwa mazingira niliyoeleza kisheria kwamba ni jambo ambalo hatuwezi kusema hata kama hatujaridhika na uamuzi wa mahakama basi tukate rufaa. Kwa sheria zetu huwezi kufanya hivyo. Mimi nasema kwamba wakati ukifika tutazungumza, lakini kikubwa mahakama hata leo imesema kwamba imeona kabisa kwamba kuna kesi kubwa kabisa ya msingi ambayo itakuja kusikilizwa na inahusu mambo mengi kuhusiana na ukiukwaji wa katiba ya chama cha wananchi CUF. Kwa hivyo mambo ambayo yatazungumzwa ni namna ukiukwaji huo ulivyofanyika, na mimi naitwa wakili Hashimu Mzirai, ni wakili wa kujitegemea, lakini ni wakili wa waombaji waliokuwa kwenye kesi hii, na ni wakili pia kwenye kesi ya msingi ambayo tutakuja kuona mwendelezo wake. Na ni kesi ambayo mashahidi watakuwa wanakuja kwa wingi na watakuwa wanatoa ushahidi wao na kuionyesha mahakama na dunia nzima kwa vipi tunasema kwamba katiba ya CUF imevunjwa na baadhi ya viongozi wa CUF na mambo gani mahakama iamue baada ya kusikiliza ushahidi huo. Shukrani.